Asante sana. Mimi naitwa Christopher Chungura.
Okay.
Na ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni Fikia Finance Limited. Tuna trade kama Fin Tanzania.
Okay.
Sasa sisi tunatoa huduma za mikopo sana sana ikiwepo product ya asset finance.
Okay.
Tunawasaidia wateja wetu kununua magari.
Okay.
Lakini kati ya vision yetu sisi ilikuwa ni kutengeneza ecosystem ili kumsaidia mteja kupata huduma nyingi za kifedha.
Okay.
Kwa hiyo siku ya leo tumekuja kuzindua sasa service nyingine zaidi ya mikopo, service ya bima.
Okay. Okay.
Kusudi kuwasaidia wateja wetu sasa tunapowanunulia magari au tunapowapa pesa za kufanya biashara, tuweze pia kuwasaidia kuweza kulinda mali zao, kutunza malengo yao ya mbeleni kupitia huduma za bima. Kwa leo tuna launch Fikia Insurance Services.
Okay.
Ndio.
Safi sana na hongera sana meneja. Mimi nilikuwa nataka tu uambie Watanzania, yani the way ambavyo magari yanatolewa na vigezo ni vipi hasa.
Ndio.
Hapo tu.
Ndio, tunapotoa magari tunamsaidia mteja kununua gari yeyote anayotaka yeye. Ataenda kwenye yadi, atachagua gari anayoipenda. Sisi tutamfanyia ukaguzi kujua kama je, anastahili, kama ana uwezo wa kulipa mkopo ule na nini. Kwa hiyo vigezo anavyohitaji kuleta kwetu ni vitambulisho, proof ya income kama amefanya biashara au ameajiriwa, ni zile vitu vya kawaida tu vya KYC. Alafu tunampa mkopo, ule mkopo anaolipa ndani ya miaka 2.
Okay.
Mimi kama mtendaji kwenye soko la fedha siwezi kutoa majina ya watu ambao tumewahudumia, lakini naweza tu nikwambia kwamba tumewahudumia watu wengi sana na wengi wamefurahia huduma zetu.
Okay.
Asilimia kubwa wateja wetu ni wazuri. Unajua kazi kubwa ya ukopeshaji unatakiwa ufanye kazi mwanzoni kumchagua mteja. So sio kila mtu tunampa pesa.
Okay.
Lazima uhakikishe kwamba kuna mtu ambaye anastahili, ana uwezo wa kulipa. Unajua ukimpa mtu hela ambaye hana uwezo wa kulipa, wewe umeshafanya kosa. Kwa hiyo tunajitahidi katika hilo. Kwa hiyo wateja wetu wengi wamekuwa wazuri katika kulipa kwa sababu tu pia tunawachagua wazuri. Wapo wachache wasumbufu, lakini tunaendelea ku negotiate nao na kuweza kufikia suluhisho.
Okay, kwa hao wasumbufu na nadhani labda hii ni fursa adhimu sana katika nchi ya Tanzania na si mtu ambaye anaweza kufanya, sio kampuni ambayo inaweza kufanya kama nyinyi mnavyofanya. Labda pengine kwa serikali hii tukufu ya Rais Samia, kauli yako ni ipi hususan kwa hao wababaifu ambao mnakuwa wanakuja kwenu wanahitaji huduma alafu mwisho wa siku mnawapatia afu wanakuwa kuna udanganyifu hapa na pale?
Kikubwa ni elimu, na ninashukuru sana serikali yetu tayari imeshafanya michakato mingi ya kuleta elimu kwa wananchi.
Okay.
Nafikiri sasa hivi mitaala hata ya shule inataka mwanafunzi afundishwe mambo ya fedha. Hii inasaidia sana kwa sababu hawa wasumbufu wengine sio kwamba wana nia mbaya, ni kwamba tu hawajui jinsi ya kutunza huduma za kutunza ripoti za fedha na vitu kama hivyo. Kwa kutoa elimu mashuleni, kutoa elimu vyuoni, lakini hata katika jamii, na najua serikali kupitia BOT na vyuo vyetu kama vya FM wanafanya sana hizo shughuli za kutoa elimu.
Okay. Sijajua labda ni kwa Dar es Salaam tu ndo mna branch hapa main au kuna mchakato wote labda kufungua katika mikoa tofauti tofauti, kwa sababu hii fursa labda watu wanaweza kulalamika, mtu ambaye yuko Dodoma au Moshi kwamba bana, kule Dar bana kuna kampuni inaitwa bwana 1 2 3 Fini inafanya huduma hizi hizi na hizi, inaokoa watu, inakopesha magari na vitu kama hivyo. Sasa sisi huku Moshi inakuaje au sisi wa Singida?
Ndio, kitu ambacho tumejifunza, watu wengi sana japokuwa wanaishi mikoani wanakuja Dar es Salaam kutafuta magari. Wauzaji wa magari wengi wako Dar es Salaam. Hatuna branch mikoani, lakini tunahudumia wateja Tanzania nzima na tuna wateja mikoa yote. Hakuna mkoa ambao hatuna mteja hata mmoja. Wengi wanakuja hapa kuchagua gari, tunawahudumia, lakini tunahudumia kwa hapa hapa. Ila malengo yapo mbeleni, especially kama tunavyo launch hii Fikia Insurance Services, tunatamani pia kwenda hata mikoa mingine ili iweze kuwahudumia katika mikopo na pia katika huduma za bima.
Okay.
Ndio.
Na magari ambayo yanakuwa yanatolewa ni magari ya biashara zaidi au ni magari ya kutembelea au ni magari ya namna gani? Ni special hire Coaster au ni Fuso au nini?
Yote inategemea na malengo ya mteja. Kuna mteja anataka gari kwa ajili ya kupeleka watoto shule, kuna mteja ananunua gari kwa ajili ya kukodisha kama biashara, kuna mwingine anafanya Uber au Bolt, mwingine ananunua yake mwenyewe. Wote tunawahudumia, hatubagui wateja.
Afisa mkuu wa uendeshaji Fin Tanzania. Yes, nilitolea ule mfano, nilikuwa nikimaanisha kwamba Fin tumekuwa tuna story ya kuuza toka tulipoanza hii biashara, na nikasema ukichukulia mfano wa msanii kama Diamond, ni kwamba Diamond despite kwamba anafanya biashara ya mziki, lakini mziki wake una story.
Okay.
Alianzia sehemu fulani, ni mtoto wa Mbagala, akakua na mpaka sasa ni star wa kimataifa, tunamuona kwenye engo za kimataifa. Kwa hiyo unapokuwa na story ya kuuza, basi ile story inapoleta maana, basi watu wanakuwa wanawiwa kununua Kile unachokiuza, kwa sababu kinatengenezwa na ile story. Kwa hiyo sisi kama Fin Tanzania tuna story ya kuuza. Tulianza miaka mitatu minne iliyopita na watu wachache sana, watu kama wanne. Leo tuna watu zaidi ya 30. Lakini ukiangalia kitabu chetu kwa maana ya mikopo, tumekuwa kwa kasi kubwa sana ndani ya hiyo miaka mitatu. Na hili lililofanyika leo la Fikia Insurance Services ni kubwa tena ndani ya Fin, kwa kuwa ni kitu ambacho tumekuwa tukikizungumza kwa muda mrefu, lakini leo kimefanikiwa. Kwa hiyo ni story ambayo kwa kweli inatia motisha kwa mtu yeyote ambaye anataka kununua au kuifahamu product ya Fin.
Okay.
Yes.
Mimi nilikuwa na swali na mimi nilikuwa nataka unipe experience kwa sababu meneja ametuambia kwamba mnakopesha magari na vitu kama hivyo. Mtu anakuja labda ana asilimia labda 40, nyinyi mnamuongeza asilimia 60. Ikitokea labda mtu amechukua gari ikaenda labda ikapinduka ikapata ajali na vitu kama hivyo, nyie kama ofisi mnachukua hatua gani? Mnadai au kuna namna yote mnafanya vyovyote? Nilikuwa nataka unipe tu experience. Leo hata mtu akija asema bana, mimi nachukua gari pale, lakini kuna issue moja mbili tatu ikitokea ni vitu kama hivyo.
Yes, kama mkurugenzi alivyoelezea product yetu sisi tunakopesha asilimia 60 ya ile thamani ya gari au tuseme ile invoice price, bei ya gari, alafu asilimia 40 itachangiwa na mkopaji mwenyewe. Lakini kwenye hiyo process kuna swala la bima. Kujibu swali lako, kuna swala la bima ambapo yule mwenye gari atatakiwa kukatia bima lile gari, na ni bima kubwa. Kwa hiyo katika kile kipindi cha kama ni miezi 24 mteja amepewa mkopo, basi atatakiwa kuwa na bima kubwa kwa miezi 24. Kwa hiyo ile bima ina cover matukio yote kama ya ajali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme tu modo yetu ina cover hizo risk zote. Kwa hiyo lakini zaidi ya hapo kuna vifaa pia ambavyo vinatuwezesha. Sasa hivi ni dunia ya teknolojia, kuna vifaa ambavyo vinatuwezesha sisi kumonitor ile gari.